Yes, nikukaribishe tena kwa mara nyingine. Kama ndio mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha tu unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, na haujakosea, uko sehemu sahihi. Hapa utapata tetesi za usajili, pia utakwenda kupata stori za kiburudani hapa, nikiwa namaanisha entertainment. Zote utazipata kupitia hapa, uko sehemu sahihi. Wewe hakikisha tu umesubscribe na kuturn on notification, utakuwa umemaliza kazi. Na kusogezea tu updates moja hapa ya chapchapu, na si nyingine ni kutoka kwa mchambuzi nguli kabisa huyu kutoka EFM. Hapa namzungumzia Jemedari Saidi. Tunafahamu Jemedari Saidi kabla ya kuwa mchambuzi pia amewahi kuwa ni kiongozi wa alihudumia klabu ya Azam FC pale. So ni mtu ambaye anajua michezo kindakindaki. Sasa Jemedari Saidi bwana, akiwa katika kipindi cha michezo cha EFM kinachofanyika kwa jina la Sports HQ, aliweza kufunguka kitu hiki hapa.
The best signing Yanga wamefanya kwa kipindi cha hiki wakati wanatafuta usajili, wanatafuta kikombe mpaka baada ya kuchukua vikombe is goalkeeper. Lakini nikasema kwa maana ya goalkeeper miaka 10 iliyopita mpaka leo, kipindi cha miaka 10 sijawahi kumuona goalkeeper na ubora kama wake.
Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba maisha yote ya mpira ya Aishi Manula hajawahi kuwa bora kama Diarra.
Yes, kwa miaka hii mitatu Diarra has been the best.
Yes, hayo ndiyo maneno ya Jemedari Saidi wakati akiwa kwenye uchambuzi wa michezo bwana. Amesema kwamba tokea miaka 10 ya ligi kuu ya Tanzania hapa hatujawahi kupata kipa bora kama Djigui Diarra, miaka 10. Sasa ni moja tu ya maoni yake akiwa anasema ni kipa mzuri Diarra. So ningependa pia kupata maoni yako, wewe unakubaliana naye Jemedari Saidi kwa asilimia ngapi? Tunafahamu ligi ya Tanzania imekuwa na makipa tofauti tofauti. Miongoni mwa kipa ambaye pia alikuwa anafanya vizuri ni Aishi Manula, lakini Jemedari Saidi ameweza kumchagua Djigui Diarra kutoka klabu ya Yanga kuwa ni kipa bora takriban miaka 10 katika ligi ya Tanzania, na hajawahi tokea kipa mwingine kumzidi Diarra ndani ya miaka 10, na kusisitiza kwamba ni usajili bora uliofanyika katika klabu ya Yanga na hakuna kipa wa kumfikia Djigui Diarra katika ligi ya Tanzania. Je, na wewe unaipa asilimia ngapi hivi Djigui Diarra anastahili kupewa maua yake kwamba ni kipa bora Tanzania kwenye ligi kuu za hapa Tanzania au inakuwaje? Weka komenti yako hapo chini na usiache kusalia hapa hapa kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kupata updates zote za kimichezo pamoja na burudani. Endelea kusalia hapa hapa kwa kusubscribe. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.